Mega hits on, hits on.
Habari, kwa majina naitwa Vareliano Ulrick Mtundu. Mimi ni mwimbaji lakini pia ni mwandishi wa kitabu cha Malengo Yako Ndiyo Mafanikio Yako. Kwa nini malengo yako ndiyo mafanikio yako? Chuo Kikuu cha Harvard nchini Marekani kiliwahi fanya utafiti kuhusu uhusiano wa mafanikio na malengo. Na moja ya matokeo ya utafiti huo ulionyesha kwamba watu wengi wanaoweka malengo ya maisha yao wana 50% ya kutimiza ndoto za maisha yao na malengo yale ambayo wameweza kujiwekea. Nini kikubwa tunachojifunza hapa? Kikubwa tunachojifunza hapa ni kwamba mtu yeyote ili aweze kupiga hatua katika maisha yake ni lazima aweke malengo, lakini lazima awe na utayari wa kutimiza malengo hayo. Malengo yana kawaida ya kumpima mtu kwamba mwaka jana, mwaka juzi alikuwa wapi na sasa anaelekea wapi. Ili uweze kutimiza ndoto ya maisha yako, vision ya maisha yako, malengo ni kama barabara inayokupitisha kuweza kufikia kwenye ndoto au vision ulionayo katika maisha yako. Lakini malengo hayo hayo usipoyafanyia kazi yanabaki kuwa ndoto. Na ili uweze kupata mafanikio lazima uweke jitihada na juhudi za kutosha ili uweze kupata mafanikio katika malengo ambayo unajiwekea. Rafiki yangu mmoja anayeitwa Ruben Akilipesa aliwahi niambia kwamba mheshimu sana kijana ambaye ana malengo na anaishi kwa mipango katika maisha yake. Lakini pia mwandishi wa kitabu cha Timiza Malengo Yako, Joel Nanauka, amezungumza vitu vingi sana vinavyoweza kutusaidia sisi kuweza kutimiza malengo yetu. Nini unachojifunza hapa? Kikubwa tunachojifunza ni kwamba ili uweze kubadilisha maisha yako unahitaji kuishi kwa malengo. Ili uweze kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine, lazima uweze kusimamia vizuri malengo unayojipangia. Watu wengi sana wanapata hamasa ya kuweka malengo mwanzoni Januari tarehe 1, tarehe 2 ya kila mwaka, wanakuwa na morali ya hali ya juu ya kuweka malengo yao. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, morali ya kutimiza yale malengo huwa inapotea. Na katika utafiti ambao ulifanyika ilitambulika kwamba 92% ya malengo yanayopangwa tarehe 1 ya mwezi wa kwanza ya kila mwaka, kila ifikapo tarehe 15, yani wiki ya pili tu ya mwezi Januari ya kila mwaka, malengo hayo tayari huanza kuonyesha dalili ya kupotea. Kwa nini? Jambo la kwanza nilojifunza ni kwamba watu wengi wanaweka malengo, lakini malengo wanayoyaweka ni malengo ambayo yanawapeleka popote, yani hawana vision. Anaweza akaweka malengo kwamba mimi nataka nifanye kitu fulani kwenye maisha yangu, lakini yeye ana malengo ya kuwa mwimbaji, au tuseme mtu anataka kuweka malengo ya kuwa mwandishi, lakini yeye anataka kuwa mwimbaji, au yeye anataka kuwa mkulima, lakini anaweka malengo ya kitu kingine. Sasa huwezi ukatimiza kusudi la maisha yako. Jambo la kwanza litakalokusaidia kutimiza ndoto za maisha yako ni kujua vision, kujua dira, wewe unataka nini kwenye maisha yako. Kitabu hiki nimezungumza vitu vingi sana ambavyo vitakusaidia kubadilisha maisha yako na kutimiza ndoto za maisha yako. Lakini pia nimezungumza kwa nini ni muhimu kwa mtu yeyote yule kuishi kwa malengo. Jambo la kwanza kabisa, ndani ya kila mmoja Mungu aliweka kusudi. Na hili kusudi halitotimia kama hutotimiza malengo yako. Nimalizie tu kwa kusema kwamba unaweza usione umuhimu wa miaka 20, 30 au 40 ulionao sasa kwa kushindwa kuchukua hatua. Lakini utakapofika miaka 50 au 60 ndipo utakapotambua umuhimu wa kuwa na miaka 20, 30 au 40. Na wakati huo utakuwa hauna uwezo wa kubadilisha yale mambo ambayo ulitakiwa uyafanye wakati wa miaka 20, 30 au 40. Hivyo rafiki yangu, unapoweka malengo yako, lazima malengo hayo yakupeleke moja kwa moja kwenye ndoto kuu ya maisha yako. Na hapo ukiendelea kujifunza, ukasimamia, utaweza kutimiza malengo yako na ukapata mafanikio unayotamani kwenye maisha yako. Yawe mafanikio ya kiuchumi, yawe mafanikio ya kielimu, yawe mafanikio ya kujenga familia iliyokuwa bora, yanahitaji utayari wako. Na ndio maana kwenye hichi kitabu nimezungumza neno ndio, nikiwa namaanisha kwamba ndio ni utayari wako wa kujifunza, utayari wako wa kutokukata tamaa. Asante sana kwa kusikiliza somo hili. Natumaini Utaendelea kupitia YouTube channel yetu ya Vareliano Ulrick Mtundu kujipatia masomo mengi zaidi yatakayobadilisha maisha yako. Asante sana na karibu sana, nikutakie masomo mema na utayari wako wa kubadilisha maisha yako kuelekea katika ndoto ya maisha yako. Asante sana rafiki yangu.